Hii ni VOT Entertainment. Of course leo tunazungumza kuhusu comedy. Aliyoko mbele ya macho yako sio mgeni kwako au vipi? Lakini lazima aweze kutuaminisha kwamba kafika Mwanza. Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Unyama.
Karibu sana Mwanza bwana.
Nimefika Mwanza.
Hebu tuambie lengo kubwa ambalo limekutoa huko uliko mpaka kuja Mwanza ni nini hasa, ili anayekutazama sasa hivi pale aweze kujua.
Tupo kwenye country tour, tumeenda mikoa mingine lakini ni zamu ya Mwanza sasa.
Nimeona mmetoka Mbeya mkarudi Dar, then Dodoma mkarudi Dar, kwa sasa ni Mwanza. Watu wa Mwanza watarajie nini kutoka kwenye Cheka Tu Comedy Search? I mean Cheka Tu Country Tour.
Kama ilivyo hatujawahi kwenda mkoa wowote kama Cheka Tu, tofauti na country tour ilivyoanza kabla ya country tour. Sasa mwaka huu ni mwaka ambao tumeamua kufungulia kidogo bomba la Cheka Tu nje ya Dar es Salaam. Kwa tumeenda mikoa mingine lakini imefika zamu ya Mwanza. Wachekeshaji wa Cheka Tu baadhi wamesha perform Mwanza, lakini ile vibe ya Cheka Tu kama platform haijawahi kufika Mwanza. Na pia ukiangalia wachekeshaji wengi sana tumewafungulia dunia kutokea Mwanza. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mwanza tukija, kwa sababu tunakuja hapa tunafanya comedy search, then kesho yake ndo kunakuwa kuna show. Tarehe 30 kuna comedy search ambao wachekeshaji wa Mwanza watapata opportunity ya kupata chance ya kuperform kwenye jukwaa kubwa la Cheka Tu, lakini pia kujiunga kwenye tour ya comedy country tour. Kwa hiyo tukishafanya vile, tunafanya show ambayo kimsingi haijawahi kufanyika Mwanza. Kwa Cheka Tu haijawahi kufanyika Mwanza, lakini pia tunaamini kwa wakati huu ambao wachekeshaji wengi tu wametoka Mwanza, watu wa Mwanza wanataka kuona ile vibe ya Cheka Tu ya wachekeshaji wao wanawawakilisha vipi kule Dar es Salaam. Yeah.
Sawa, ukiangalia kwa experience ni kwamba hii ni mara ya pili. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2021 kama kumbukumbu yako itakaa sawa. Kuna ile Cheka Tu Comedy Search.
Sasa ile haikuwa show, ndio maana nakwambia hatujawahi kufanya show mkoa mwingine wowote. Ile ilikuwa ni comedy search.
Lakini kwa wapenzi wa Mwanza sasa, experience yao, matarajio yao yawe ni yapi kuhusiana na Cheka Tu Country Tour?
Hii ni show, hatujawahi kufanya show. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza nakuja ku experience kitu ambacho hatujawahi kukifanya Mwanza. Comedy search tulifanya, tukapata wachekeshaji tukaenda nao Mwanza. Da. Hatukufanya show, yani hatukukaa sisi tukawachekesha watu. Lakini hii sasa ni kwa ajili ya show, lakini pia tutafanya comedy search ili tuweze kupata comedians ambao watashiriki kwenye show ambazo tunafanya.
Sawa. Kumekuwa kuna maingizo mapya kwenye game, hususan comedians wapya hao ambao wamekuja sasa hivi. Naweza nikataja baadhi yao, kina Chad Talent, kina TX Dula. Unadhani focus yao kubwa au wewe lengo lao kubwa mpaka kuwapa nafasi, lengo lako kubwa mpaka kuwapa nafasi yao ilikuwa ni nini hasa?
Lengo la kuwapa wachekeshaji wapya nafasi ni kwamba tunakuwa na ubinadamu, lakini pia tunaondoa ubinafsi wa kwamba sasa ili jukwaa la kwetu sisi, ili jukwaa la kwangu mimi. Tangu siku ya kwanza nafanya naandaa Cheka Tu, nawaza kwanza wazo la Cheka Tu. Niliwaza kwamba tuwe na jukwaa la nyumbani ambalo litawahudumia wachekeshaji wa nyumbani na wachekeshwaji wa nyumbani. Kwa ile audience ambayo tunaikusanya kuja kutusikiliza, kwanza tunataka iwe na mindset ya kwamba inataka isikilize wachekeshaji wake wa nyumbani ambao wanatoa stories za nyumbani, wanaongelea mambo ambayo tunalandana nayo, tunayafahamu, tunayajua. Kwa hiyo kuendelea kutoa nafasi kwa wachekeshaji wapya ni kwamba lile ndoto, ile dhumuni, lile lengo hatuliachi mbali. Lengo ni kutoa nafasi kwa kijana wa nyumbani mwenye talent ya kuchekesha. Na ndio maana kila tunapopita hatuendi kibinafsi. Tulikuwa tuna uwezo kabisa wa kuja hapa Mwanza tukafanya show na wachekeshaji wale ambao wanawajua tu kutokea Dar. Lakini tunasema tukifika Mwanza kuna mchekeshaji tunaamini yuko Mwanza, lazima naye tumpe nafasi ili Watanzania wote wamjue. Watu wanaotazama Cheka Tu ni wengi kuliko wanaomtazama mchekeshaji mmoja aliyopo Mwanza. Akiingia kwenye Cheka Tu ina maana anatazamwa na watu wengi zaidi na anapata nafasi ya kufikia watu wengi zaidi. Kwa sisi tunachoamini tunamweka tu mtu kwenye stage ambayo wengine watamuona, atapata opportunity za kufanya biashara na kazi na watu wengine. Yeah.
Sawa sawa. Cheka Tu Country Tour sasa hivi imekuwa ikishirikisha wasanii wengi sana kutoka nje. Baadhi tumekuwa tukiona kutoka Kenya. Pengine labda kwa mwaka huu ni msanii gani mwingine ambaye watarajie wapenzi wa comedy nchini kwamba atakuja hapa?
Ndio maana nimesema hivi, jukwaa la Cheka Tu dhumuni lake la kwanza kabisa ni kutoa nafasi kwa wachekeshaji wa nyumbani. Ukiona tunafanya shows kama vile Comedy Festival ambao tunakuja na wachekeshaji kutoka Rwanda, Kenya, Uganda, wapi, ni kwamba tumeamua kuchanganya ladha. Kuna interview yangu ya kwanza sana ya mwanzoni huko mwaka 2017 nilisema Lengo la kuwa na jukwaa kubwa nyumbani ni kuhakikisha hata wale wanaotoka nje kuja nyumbani wanakuja kuona tulichonacho nyumbani. Hata sisi tunapoenda nje watuthamini. Kibaya kilikuwa ni kwamba sisi tulikuwa tunaenda nje kuomba wale watu watupe nafasi ya kuchekesha, wakati nyumbani hatuna jukwaa kubwa. Kwa hiyo walikuwa watuthamini, wanatuchukulia poa tu. Wanaona kama ni watu ambao wanahangaika. Mnataka kujenga nyumba ya jirani wakati kwenu hamjajenga. Kwa hiyo sisi tumepambana, nimehakikisha nyumbani tumesimama, tuna jukwaa kubwa. Kwa hiyo tunapowaleta ni kama vile tunakuja kuwaonesha jamani, huku napo kuna watu ambao wanahitaji nyie kuja kwenye majukwaa yenu na kufanya comedy. Ni kama ni biashara, ni B2B. Mwanzoni ilikuwa ni sole trader, mtu mmoja, mfanyabiashara mmoja ambaye hajawa na biashara kubwa ambayo ni kampuni, ni taasisi, anaenda kuomba kwa mtu ambaye tayari ni taasisi. Kwa anaonekana ni mtu ambaye anajitafuta tu. Lakini sasa hivi ni taasisi kwa taasisi. Kwa tunapowaleta wachekeshaji kutoka nje ni kwenye festival, ni kuwaleta kuona at least tulichonacho, lakini pia kuwapa ladha ile wa Tanzania kwamba tunaweza tukafanya na watu ambao pia mnawatazama kutoka nje. Yeah.
Bana, Coy Mzungu umekuwa ni comedians ambaye unatoa sana nafasi kwa vijana. Na hivi sasa tumekuwa tukikuona, mwanzo tulikuwa tunaona una role sana na Idris Sultan, lakini sasa hivi una role sana na Shafii Comedian. Ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia labda watu wengi wangependa wajue kwa nini sasa hivi kumekuwa na chemistry kubwa sana kati yako na Shafii Comedian, Mr. Maswala?
Shafii ni msumbufu. Kwa hiyo mtu msumbufu ni ngumu sana kumkwepa. Yaani wewe kuna muda hutaki kabisa kuonana naye ila ndo aishafika. Kuna muda hutaki kabisa kumsikia ila ndo aishafika. Yaani ndio hivyo yani. Ila ni mdogo wangu ambaye naona ana future kubwa sana kwenye comedy. Creative sana, ana akili kubwa. Ukikaa naye uboeki, kuna vitu anakuongezea. Na unajua mimi na watazama comedians katika picha tofauti sana. Kuna comedians ambao wanatazamia kukua kwenye kujenga brand zao, na kuna ambao wanatazamia kuwepo chini ya mwamvuli wa. Na mimi na wahasa comedians wengi sana kukua kutengeneza brand zao. Shafii ni mmoja wa comedian ambaye anatamani sana kukua na kutengeneza brand yake, ambayo kwa kweli ukimwangalia mapambano yake unaona kilichomisi ni kidogo sana na anakifanyia kazi, sio kwamba kalala. Kwa mimi ninapo roll na Shafii ni kwamba naona na roll na mtu mwenye ndoto, naona na roll na mtu ambaye anajipambania na anajituma. Kwa naona kuna umuhimu sana wa kuendelea kumpush hata akaweza kufanya stand up comedy kwenye jukwaa kubwa kama la Cheka Tu, kiasi cha kwamba aongeze wale mashabiki, lakini aongeze ile trust ya watu kwamba ni mtu ambaye tunaweza tukamtumia kwenye biashara zetu.
Bwana, huko TikTok Coy unafanya vizuri sana na challenge yako ile ya picha ile.
Au nikuchape picha challenge.
Ile mimi hela zako nitachukua zote na uhakika. Hebu tuambie kwa shabiki yako ambaye anakufuatilia sasa hivi, ile wazo lile ulilitoa, yani wazo lile, nyuma ya wazo lile ni nini hasa?
Lile wazo lilitokana na kuwa nilimuwaza mkuu wa majeshi. Niliwaza, tulikuwa tumekaa tu hivi na ndugu zangu na mdogo wangu, rafiki zangu. Mdogo wangu akaniuliza, akaniambia, hivi unajua mkuu wa majeshi wa sasa hivi watu wengi hawamjui eh? Hasa akiwa hajavaa uniform. Akiwa kwenye uniform pale kuna tukio la kitaifa, ni rahisi kusema yule mkuu wa majeshi. Ukimkuta kavaa nguo za kiraia
Anaitwa nani?
Sasa nataka kunifanyia
Kuna buku hapa. Anaitwa nani?
Lete buku.
Anaitwa nani? Ukipata ukipata.
Lete buku. CDF.
Anaitwa nani?
John, lete buku.
John nani?
Sasa unaona mpaka yani
Kuna John wengi, John Boko.
sasa John ambaye ni CDF ni mmoja. Waliobaki maJohn wengine sio CDF. Anaweza akawa ni askari wa kawaida.
Au sio?
John mmoja ndio CDF. Yeah, so nikawaza nikasema okay, kama watu kumbe unaweza ukawa unawaza unawajua watu ni kwa sababu umewaona kwenye cheo kile wakiwa wanafanya jukumu lile. Lakini nje ya pale unaweza ukawa wafahamu. Tuna tabia wa Tanzania au wa Afrika ya kuambia watu unajua mimi nani? Wewe usiletee za kuletea wewe. Kumbe umemkuta mzee fulani hivi, unamwambia unajua mimi ni nani? Kumbe unamjua, unamwambia IGP.
Kumbe sasa unachokoza mamlaka.
Yani unamwambia IGP kwamba unajua mimi ni nani? Hebu achana mimi bwana.
Hapo unakuwa umeaga.
IGP ana uwezo wa kumwambia bwana, hebu naomba vijana mnisaidie huyu kumweka mpaka nitakapoambia saa toke. Kwa hiyo niliwaza tu kwamba kuna umuhimu wa kuwajua hawa watu. Na kuwajua haimaanishi kwamba unawajua tu ili mradi. Unaweza ukawa na uhitaji wa waziri fulani katika wizara fulani, ukakutana naye tu by chance kwenye lift, ila umjui.
Lakini ukiwa unamjua, ukikutana naye unaweza ukamwambia, waziri wa ardhi, waziri wa kilimo, bwana nilikuwa nakutafuta mimi na jambo 1 2 3 4 5. Tunaona sasa hivi Jerry Silaa waziri wa ardhi anavyo solve mambo ya ardhi.
Clinic.
Sasa ashumu umekutana naye kwenye mishemishe tu za kawaida, alafu wewe ulikuwa una shida na jambo la ardhi. Lakini kama umjui ni unaweza ukampita ukaendelea na mishe zake.
Unamwacha tu.
Lakini kama unamjua ni rahisi kumwambia waziri, samahani bwana, mimi nakufahamu wewe ni waziri wa nini, najua hauko ofisini, lakini jambo langu ni 1 2 3 4 5. Na yeye kama binadamu akasimama kwenye position ya kusema kama kanijua, ina maana ana uhitaji wa hiki jambo, naweza nikamsaidia. Kumjua mtu kuna nguvu. Ni ngumu sana mtu kupa attention ukimuita wewe, na ni tofauti na ukitoka hapo kamuita Coy. Ukimjua mtu kuna nguvu. Yeah.
Hiyo imekaa safi sana. Bana, tumzungumzie Mama Mawigi.
Mama Mawigi.
Sisi huku tunajua kwamba Mama Mawigi ni mama mzazi wa Coy, si ndio?
Ni mama yake mzazi na watoto wengine wengi.
Mama yake mzazi na watoto wengine wengi. Wewe ni wangapi?
Mi wanne kwenye kuzaliwa.
Sio firstborn.
Wanne. Naonekana kama firstborn. Msinipe majukumu. Firstborn ana majukumu nyie. Firstborn anatakiwa kuinspire wote wanaomfuata. Kama mko 10,
Nyinyi mko wangapi?
si tuko 7. Bahati mbaya mmoja alipumzika, lakini tulikuwa 7, sasa hivi tuko 6.
Pole.
Yeah. Tuko 6, wa kiume 4, wa kike 2.
Lakini wanaofahamika sana nadhani ni wawili wa watoto wa Mama Mawigi.
Yupi na yupi?
Ni wewe, Clay.
Ehe. Aha, yani wewe kuna unafuatia, umemjua Clay?
Bana, tuachane na hayo, tuachane na hayo. Mama Mawigi anaigiza na ni mchekeshaji mzuri tu, anafanya vizuri sana TikTok.
Kwenye country tour mikoa yote ajaenda, ila Mwanza namleta.
Mwanza unamleta. Hatukuoni ukicheza naye clip nyingi nyingi mtandaoni, vipi?
Sasa yule mpambanaji, unaona anachapa mambo yake na wachekeshaji wengine. Unaweza ukaamka asubuhi Mama Mawigi ukakuta ameshoot clip ilikuwa huko sijui wapi, mpaka ujiuliza hivi mama alifikaje huko? Yuko na wachekeshaji huko sijui wapi. Ya. So ni mpambanaji, na hiyo spirit ya upambanaji nimeitoa kwake. Mimi mtu akiniona napambana sichoki na zidi kupush, ni kwa sababu nimeitoa kwa mama yangu.
Hivi kati ya wewe na yeye, nani wa kwanza kutambua kipaji cha mwenzie?
Yeye ndio wa kwanza kutambua kipaji changu, kwa sababu amekuwa ananiambia kuhusu kipaji changu nikiwa mdogo sana.
Kwa ulikuwa unamchekesha mama toka utoto.
Yaani mimi kwa kweli anashangaa, anasema nimekuwa mpole sana, anasema sasa hivi yani anasema sijui ndo ukuaji, lakini mimi ni mtukutu sana. Yaani wewe ni mtundu, yani ni mtundu. Kwa hiyo imekuwa hivyo nyumbani kwetu. Kwa mwisho wa siku leo tunaposema Mama Mawigi sasa yupo kwenye stage ya Cheka Tu, watu wanaona kama mimi ndo nimevumbua kipaji chake. Lakini ukweli ni kwamba yeye amekuwa ananiongelesha sana kuhusu kipaji changu, lakini mwisho wa siku nilipopata nafasi, nilipopewa nafasi na Mungu ya kuanzisha jukwaa, nikaona okay, chimbuko lile la kipaji changu linaweza likawa na kipaji kikubwa zaidi. Lakini pia amekuwa anatufurahisha sana nyumbani. Mama ana story, mama ni mtundu, mama yani mama yangu ni very fun. Kwa niliona nimpe nafasi yeye kufanya kile ambacho nimekuwa nikikiona nyumbani. Yeah.
Sawa, sasa bana, big time sana kwa Mzungu. Lakini kitu ambacho ningependa sasa hivi Watanzania wakijue ni kwamba comedy ni sanaa. Na tumeona wasanii mbalimbali ambao wanajihusisha na sanaa wakipata nafasi za kuteuliwa kwa wilaya, wengine mpaka wamepewa uwaziri. Hapa namzungumzia mtu kama Mwana FA. Sawa. Hivi haujawahi kuwaza siku moja Coy Mzungu kwa mkuu wa wilaya hata ya Tandahimba?
Kwa kauli hiyo basi nianze na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuamini katika sanaa, kwa kuendelea kuamini katika wasanii wanaofanya sanaa. Ujue miaka ya nyuma kidogo wasanii walikuwa ni uhuni. Ukiwa msanii tu ilikuwa ni ngumu kukuamini. Sasa kuna mtu kuwa kwenye ajira yake kwa perception fulani, na kuna mtu kutoka kwenye ajira yake kuwa na akili fulani ambayo ukimwangalia unaweza ukaiamini hiyo akili. Kwa rais kuteua au kuendelea kuamini katika wasanii kuwa kwenye nyadhifa za kiserikali za kuongoza wananchi wengine, ni kwamba ameendelea kuamini katika zile sanaa ambazo akili zile zilizopo kwenye wale wasanii. Hajachukua tu ile jukumu la kusema wasanii mara nyingi sana wanazengua. Ameamua kuamini wasanii wana akili ambazo ni za kibinadamu na kuna ambao wana akili za uongozi. Kwa hawa tukiwapa nafasi, sio wataongoza wasanii wenzao tu, wataongoza jamii yetu ambayo kimsingi mama yetu anaongoza kupitia haya matawi. Na ndio maana Waziri wa wizara fulani akizengua, mara nyingi sana lawama ni rahisi kwenda kwa mama, kwa sababu mama ndiye aliyemteua huyu waziri kwa niaba yake aongoze hapa chini. Na ndio maana waziri akitoka akasimama akamuongelea mama kwanza, tunaamini anafanya jukumu lake. Kwa sababu gani? Anaongelea aliyemteua. Anaongelea, ni mwakilishi, ni balozi wa rais kwenye wizara ile. Sababu rais hawezi kutoka kwenye ngazi yake pale juu akashuka mpaka kwa raia wa mwisho pale chini. Ni ngumu. Ndio maana kunateuliwa mawaziri, wabunge, wa nini, wa nini, wenyekiti wa mtaa, mjumbe wa nyumba kumi kumi. Yaani kuna ngazi zile. Sasa waziri alipoona kuna katika ngazi zake hizi wasanii wanaweza wakafit, wakakaa kwenye hizi ngazi na bado uongozi wake ukawa bora, uongozi wake ukawa maana, big up sana kwake. Sana, yeah. Kwa hiyo mimi sio kwamba nawaza habari ya uteuzi, ila ikitokea nikateuliwa, nitamshukuru Mungu, lakini pia nitamshukuru rais kwa kunitazama kwa jicho hilo. Sababu mtu kukuona akakuamini ni jambo kubwa sana. Sio rahisi mtu kwa yani, amki ya mtu asubuhi akasema fulani naomba uniwakilishe pale. Sababu mwakilishi anaweza kukuharibia, mwakilishi anaweza kukutengenezea. Umuhimu wa kumleta Mama Wigi Mwanza ni kwamba Mama Wigi ana chemistry fulani na Mwanza. Yaani Mwanza, niseme Mwanza ni kama ni jirani na nyumbani kwao. Mamangu anatokea Bukoba. Kwa hiyo yani anapapenda Mwanza sana kiasi kwamba nikafikiria kwenye habari ya tour, nilikuwa naangalia kwa sababu unajua tour tunachofanya hapa sasa hivi tunapita tu kama kufungua macho kwamba tunakuja tutakuwa tunafanya tour hizi. Kwa baada ya hapo sasa tutafanya rasmi tour ya mikoa yote ambayo ipo kwenye ramani ya kufanyiwa tour. Kwa hiyo Mama Wigi kwenye mkoa huu nimeona na muhimu wa kumleta kwa sababu kwanza yeye anapapenda Mwanza, lakini pia anapakubali kwamba anaweza kufanya show Mwanza akawa comfortable. Yeah.
Lingine waambie sasa watazamaji kuhusu Country Comedy, I mean Country Tour Mwanza.
Cheka tu Country Tour Mwanza ni kubwa kuliko niseme, mimi naamini kama tunavyoelewa, jiji la Mwanza ni la pili kutoka Dar. Yaani ukiongelea majiji makubwa ambayo yamechangamka, yana kila kitu ambacho kinahitajika kwenye ulimwengu wa entertainment, Mwanza ni namba 2 ukiachana na Dar es Salaam. Lakini na uwezo wa kuamini Mwanza inaweza ikawa na vibe kubwa, inaweza ikawa na audience kubwa kuliko Dar. Yaani nina imani hiyo tu kwa sababu ya jinsi nature ya watu wa Mwanza walivyo. Kwa naamini sana tarehe 31 show ya Mwanza ita make history ya kuwaonesha mikoa mingine yote ambayo tunapita kwamba Mwanza sio ndogo mnavyofikiria. Mwanza in fact mpaka sasa inaweza ikawa inashikilia namba 1 kwenye habari ya stand up comedy.
So swali la kizushi, kwa nini umechagua kula samaki mpaka unaondoka Mwanza?
Nitakula samaki kwa sababu nikiwa Dar kuna watu wanatudanganyaga kwamba hawa ni samaki wa Mwanza wakati wametoka Ruvu. Kwa mimi nataka ni ile kuwathibitishia ni wa Mwanza na wajua.
Ladha nini?
Nikirudi wasinidanganye. Nafika hotelini naambia eti tunakuletea samaki wa Mwanza wa Ruvu pale mmewafuga.
Wala big time. Pamoja sana.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.